Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imeanzisha kitengo maalum cha kupima sampuli kwa watu wanaotumia dawa za kulevya, huku ikiongeza majokofu kwa ajili ya kuhifadhia sampuli hizo kutokana na kuwa nyingi na kuzidiwa kwa majokofu hayo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kuhusu matumizi ya mtambo mpya na wa kisasa unaofahamika kama EDXRF kwa ajili ya uchunguzi wa kimaabara, mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amesema kitengo hicho kitafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kutoa matokeo ya vipimo kwa wakati.
Sisi tumekuwa mstari wa mbele. Kwanza tumejipanga tuweze kusaidia serikali wimbi lote lililokuja, tuweze kuwapa majibu kwa wakati. Tumefanya nini? Kwanza, mitambo ambayo tunaitumia tumeifanyia service, lakini vile vile tumeweka ratiba ya kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kutoa matokeo. Lakini kingine, tumeweza kuanzisha kitengo kipya cha kupokelea sampuli tunaita SRO, Sample Reception Office Special, kwa ajili ya dawa za kulevya, kwa maana ya kwamba tumetenganisha sasa upokeaji wa sampuli hizo na sampuli nyingine ili ziende kwa mstari ambao ni tofauti, zifike maabara kwa wakati.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limeikumbusha serikali kuhusu kuanza kwa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, jambo ambalo amedai kwamba utasaidia kuweka sawa baadhi ya sheria ambazo kwa sasa zinaonekana kukinzana. Mwenyekiti wa JUKATA Bwana Deus Kibamba amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kitaifa wa kujadili mustakabali wa upatikanaji wa katiba mpya, mkutano ambao umeyakutanisha makundi mbalimbali kutoka hapa nchini.
Ukumbi wote huu umefurika, watu wakiwa wana hamasa kwamba waweze kusikiliza tulipofikia na kushauri wapi na nini tunachoweza kukifanya kuanzia hapa tulipo. Muda kitaalamu, muda unaohitajika kukamilisha mchakato kama huu ambao umeshafanyika kwa sehemu kubwa, muda wa mwaka mmoja na nusu mpaka miwili unatosha. Kwa nini? Kwa sababu muda wa mwaka mmoja ni muda wa kukamilisha mchakato wenyewe. Sasa mwaka 2017 bado tunao sehemu kubwa. Kwa hivyo kama tunaweza tukaamua tupitishe bajeti, kama haya mapendekezo yetu yakichukuliwa, serikali ikaingiza bajeti ya kushughulikia mchakato wa katiba katika awamu hii ya pili, ikaingia kwenye bajeti, hotuba ya bajeti inayoenda kujadiliwa kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Maana yake tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu taifa litakuwa na bajeti ya kukamilisha mchakato wa katiba.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa wa Oysterbay ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Zevrin Lubuva amesema ameendesha zoezi la uondoaji wa vichaka vilivyopo kwenye eneo la ufukwe wa bahari ya Coco Beach ambavyo vinadaiwa kuwa ni maficho ya vibaka. Bwana Lubuva amesema tayari ameshapokea kesi kadhaa ambazo zinahusisha vichaka hivyo na uhalifu. Hivyo kupitia mpango mkakati wa serikali ya mtaa huo wa kukabiliana na uhalifu, wameamua kuviondoa vichaka hivyo ili wahalifu wasiweze kuvitumia kama maficho.
Zoezi hili limelenga kuimarisha usafi wa mazingira na swala la kuaddress swala la ulinzi na usalama kama ulivyosema. Chaka hili lilikuwa chaka korofi, likiwa watu wanalitumia kutupa taka, wakati huo huo wahalifu, ilikuwa ni ngome kubwa ya uhalifu. Utakumbuka zoezi la usafi wa ukanda wa bahari katika mtaa wa Oysterbay ni la muda mrefu, lakini hii ni ngome ya mwisho ya wahalifu ambayo kama ulivyokwisha ona leo tumeisambaratisha. Ulinzi na usalama umeimarishwa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Oysterbay ikishirikiana na jeshi la polisi. Na nitoe onyo kwa wale ambao walikuwa wanatumia eneo hili kama eneo la kutupa taka, ni marufuku, sheria zipo, tutachukulia hatua kali za kisheria.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.